Halo.
Radio Jambo, vipi Rasta?
Mzuri sana.
Hii ni tempo ya Rasta Mbusii na Lion Teketeke. Sogesha redio yako chini ndio tuweze kupatana vizuri.
Halo.
Habari yako?
Mzuri sana.
Hii ni Radio Jambo Mbusii na Lion Teketeke. Tunaona umetuma ujumbe hapo ukisema una siri unataka kutoboa.
Si ndio brother?
Haya, karibu brother, basi toboa siri tupate kuelewa. Uko na dakika 3.
Dakika 3 peke yake.
Ehe.
Sasa hii mambo ya corona sasa imeleta shida kidogo.
Ngoja, kwani uko na corona?
Sina corona.
Umepimwa?
Mimi nimepimwa juu mimi ni driver wa malori.
Aha.
Okay.
Sasa hii niko upande wa Murang'a. Sasa na kuna shida kidogo na bibi.
Ala.
Aya, ngai.
Wewe ni dereva wa lori. Umepimwa ukapatikana hauna corona. Na sasa uko Murang'a, uko na bibi.
Huko unajua kule kwa Mishoke.
Kangema.
Huko Kagema.
Ehe, Kagema tunaelewa.
Sasa
Mpaka unataka kuongea kae. Sasa buda.
Nasikia niongee kaa juu hii.
Unataka kuongea kama Michuki. Sasa wewe
Amenikumbusha Kangema.
siri yenye nilikuwa nataka kutoboa, niko na bibi sasa venye kulitokea maneno ya curfew na nini. Sasa si unajua hakuna kitu nafanya nyumbani, ni kuswaga tu kuswaga.
Kuswaga.
Ndugu.
Kuswaga ugali ama kuswaga nini bana?
Yes, hii mambo ya watu wazima.
Oh.
Oh, si useme yani sasa wewe
Yaani wewe na mama sasa mnacheza kucheza.
Ni mchezo tu.
mko tu Kasarani kila saa.
Si ndio? Si hakuna kitu nafanya.
Ala, si unadhani mna maintain social distance ama hakuna social distance kwa nyumba?
Sasa hiyo maneno ya social distance hiyo, unajua sasa nilikuwa nimempea nikienda safari.
Oh, mlikuwa mna keep social distance ukiwa safari.
Sasa nikirudi sasa
Sasa ukirudi
siri yenye nilikuwa nataka kutoboa. Sasa bibi mimi nimesonga sasa kuanzia maneno ya curfew yaanze.
Ilianza kitu kaa ni miezi ngapi hivi?
Ni mwezi moja imeisha na nusu hivi.
Ni mwezi?
Mwezi moja na nusu. Sasa kuna shida. Sasa sioni matokeo.
Ala, matokeo tena ni gani?
Sasa unajua kama unalima shamba na si unapanda na unavuna.
Oh. Okay.
Ngoja, unataka mtoto?
Si ndio?
Hamuna mtoto, mjabarikiwa bado na mtoto?
Mtoto mwenye niko nao nilipata na msichana tulikuwa na yeye urafiki kitambo.
Haya, haya, haya.
Ala.
Hii ni siri ingine.
Sasa lakini sasa mimi si kumuoa, sasa nikapata mwingine.
Oh, kwa hivyo sasa matokeo kwa huu mwingine mwenye unalima kila saa ndio matokeo, hakuna
Hakuna, sijaona matokeo yoyote.
shamba iko tu hivyo hivyo, ama hujui kulima labda.
Nimekula kila kitu, hata chakula ya kienyeji.
Ai ndugu, labda jembe yako ndio
Jembe yako hafifu bana.
hai deep digging, deep digging.
Haijui kulima.
Risasi ziko sawa juu sasa kama nilipata mtoto na mwingine.
Kwa hivyo unataka kutobolea, ni siri ni gani kwanza hapo ndio tupate kuelewa siri ni gani?
Yeah. By the way.
Siri nataka kuuliza bibi anielezee kama ako na shida, juu mimi sina shida, marisasi zangu zinafanya kazi.
Oh, hii sasa nijiulizie ama ni siri?
Siri sana nataka kutoboa siri, niko na mtoto.
Oh, ajue wewe hauna shida.
Okay.
Ajue mimi sina shida yoyote.
Kwa hivyo wewe uko na mtoto. Huyo mtoto ulidhibitisha ni wako ama pia ule mwingine labda ulilimalima huko akakuletea tu mazao ingine si yako?
Huyo hata ukaona kwa picha ni copyright.
Ah, ndugu, kuna kitu inaitangwa photoshoot.
Hey.
Photoshop.
Oh, photo. Oh, photo.
Hakuna hiyo Photoshop. Hiyo ni copyright.
Sasa siri ni kwamba unataka kuambia mkeo kwamba wewe umecheza uone matokeo.
Na mimi niko na mtoto.
Kwa hivyo shida si wewe. Okay. Kwa hivyo hapo kuna shida kwa familia. Ushaongea na mkeo ukamuuliza kama ameenda kuangalia vile anaweza pata matibabu ama
Nilishamuuliza akaniambia ati shida ni mimi na mimi sina shida.
Okay.
Oh, so anaona wewe ndio shida.
Okay. Yeye anasema wewe ndio mwenye shida.
Ni yeye mwenye shida. Mimi niko na copyright.
Yeye uko sure ako na mtoto mwingine huko nje?
Hapana. Juu hata ni mimi nilikuwa mpenzi wake wa kwanza.
Ah.
Oh.
Ni mimi hata ni mimi nilitengeneza hata njia.
Okay.
Sasa
Ye shamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kulima eh?
Si ndio?
Sasa ukiwa dereva tu.
oh. Basi sasa wanajambo pia unataka wakusaidia aje?
Wanisaidie sasa, nafaa kufanya nini sasa? Juu nimechanganyikiwa kidogo.
Hii yako nayo ni kibiriti ngoma. Wacha fanya hivi juu naona ni shida ya kimatibabu matibabu. Lakini unapenda bibi yako? Unampenda kabisa?
Sana kabisa.
Si ukae tu naye chini umwambie muende kupata matibabu mpate kujua shida iko pande gani.
Oshi.
Sasa mimi hata nataka hata kama anaweza kuwa rasikiza
Ehe.
juu mi nataka kuona matokeo ya nampee kama wiki kama 2-3 hivi.
Ala.
Kama sitakuwa nimeona matokeo sasa mi naona itabidi sasa anisamehe tu.
Kwa sababu gani?
Sasa juu siwezi sasa utakuwa unalima tu shamba, kulima kulima na hakuna mazao, na unapanda tu na hakuna mazao.
Okay.
Oh, so sasa unampea wiki mbili.
Ultimatum.
Wiki mbili ama tatu.
Ndio.
Hizi za corona, hizi za curfew zimebaki. Ukilima shamba lazima matokeo ikue.
Hata inafaa ikuwe matokeo ishatokea.
Ndugu.
Huyu tutamfanya aje? Sasa tuna mtaalamu wa kiafya hivi, labda yeye ndiye anaweza kupatia ushauri.
Labda unaharakisha bibi.
Hapana, hakuna kumuharakisha.
Ama labda ulimi sawa sawa, ama wacha tutapata ushauri kutoka mtaalamu.
Ama labda kutoka saa ile ulipata ule mtoto wa nje, ulipata shida kidogo pia wewe na hujui.
Sidhani.
Na hizi safari kubwa kubwa za trailer hizi unapiga, inaweza kuwa labda ulitembea pabaya mzee.
Hii kukalia tu steering, kukalia tu steering saa zote.
Hapana. Sidhani.
Sinasikianga inaharibu.
Wacha tu wewe usisikie, wacha tutafute mtaalamu eh.
Oh.
Sawa, nitashukuru sana.
Wewe shikilia hapo, alafu mtaalamu akupatie ushauri tupate kuelewa.
Haya.
Sawa sawa.
Ah.
Kuona jioni njema bana. Na usalimie mama. Ameenda.
Ashaenda. Unajua ninasikianga ati ukikalia nini sana.
Mimi nasikianga ni bike.
On bike,
Moto, si motorbike, bike hii ingine ya si cycle, bicycle.
motorcycle. Bicycle. Oh, motorcycle ni nduthi.
Motorcycle ni motorbike.
Oh, oh.
Motorcycle ni motorbike.
Ndio uharibu
Kwa sababu ile unajua ku friction hapo mabea zinaisha, mabenga zinakuwa lakini ni kutoboa siri kama kawaida.
friction na kadhalika. Oh, zinakuwa ndr.
Utaalamu sisi hatuna, tuko na daktari hapa anaweza tupatie utaalamu. Sisi ni kuongea tu. Sisi ni kuongea tu.